Huyu bwana mkubwa nimemwomba aje aniinulie vipaji vilivyopo katika mkoa wetu wa Arusha, na ili aviinue lazima alete vipaji vikubwa vikutane na vidogo vianze kusafiri pamoja, ili mahala pafikapo tuwe na sisi na vijana wetu wa Kitanzania wanaofanya comedy internationally. Sasa tunao hapa Tanzania, tuna Mtubaki, tuna Cheka Tu, tuna magrupu yako mbalimbali, lakini we want also to groom the new young generation in Arusha, hasa kwenye huu mkoa, they use the opportunity by your experience waweze kupiga hatua kubwa. Mkoa huu wenye mchanganyiko wa makabila, lika na tamaduni mbalimbali, haiwezekani tukawa tumeumbwa watu wote kuwa ni wafanyabiashara wa utalii. Haiwezekani tukawa tumeumbwa wote kuwa wacheza mpira. Haiwezekani wote tukawa tumeumbwa kuwa wafugaji, wala haiwezekani hata siku moja wote tukawa tumeumbwa kuwa wakulima. Kwa hiyo tunataka Arusha iwe ni mkoa wenye pesa tu, maana yake you are in tourism, the government will provide the good environment for you to be successful. Huko kwenye upande wa sports tupo, huko kwenye sanaa tupo.
Sanaa, sana. Kuna kitabu niliigiza wakati fulani chaitwa Siku Njema, kiliandikwa na Bwana Ken Walibora. Kwenye kitabu hicho cha riwaya kuna sentensi alisema, kuna watu wanao vipawa lakini zaoza na kuozeana kwa maboya ya shamba kwa kukosa watu wa kuwahamasisha. Yale ambayo mkuu wa mkoa amezungumza hapa ya talanta na vipawa, hicho ndio kitu kikubwa zaidi kimebaki duniani. Ukitizama kwenye Biblia hautaona the word manufacture. Neno ambalo liko pale ni create. The third day God created. So hiyo creative economy huwa unatengeneza na Mungu. Hizi talanta unazoona hapa, hata kule kuchonga tu vinyago ama kuimba ama kuigiza, hiyo one talanta ambayo imetoka kwa Mungu. Sasa vile tumefika saa hii na hizi mambo ya social media, the future is in the creative economy. Na sasa hizo tutazipataje? Is how you identify, market and monetize it. Hiyo ni kuonyesha kwamba kuna kito hapa cha dhahabu cha talanta ambazo zinafaa zitafutwe, zitengenezwe na ziweze kunufaisha jamii na kujinufaisha. Kwa hivyo ni nafasi kubwa sana umeweza kunipatia, ni kazi kubwa, ni jukumu kubwa sana, na I'm humbled by that request. Niko tayari sana kuwajibika na kwa hakika tukianza hii safari sio tu Arusha tu itanufaika, lakini Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. So there's a big, big opportunity awaiting us. And now with all this social media, the digital space, the future can only be brighter. Siku za mtu kumaliza, mwanafunzi kumaliza shule na kwenda kutafuta kazi zinkwisha. Yale ambayo mkuu wa mkoa anajaribu kufanya ni iwapo tutaweza kupata hizi talanta ziweze kujiandika, hiyo ni ajira. Kwa hivyo it's a beautiful thing, it's a very futuristic thing, it's a visionary thing. Na thank you so much for this opportunity. It's God sent.